Naitwa Bosi Mchezaji, ni shabiki kindakindaki wa Azam FC. Yes.
Maana leo unaenda kukutana na Young Africans. Young Africans ambao wamekuwa wakati mgumu katika kupata matokeo kunako ligi kuu ya NBC Premier League. Leo unawazungumziaje Yanga na kipi kinaenda kufanyika katika uwanja wa Mkapa?
Leo naenda kukutana na Young Africans ambaye almost katika michezo mitatu iliyopita amenifunga, lakini naenda leo kufanya mabadiliko kwa maana naenda kushinda ushindi mkubwa zaidi, ushindi mnono zaidi. Hii mechi kumekuwa ikisogeza sogeza mbele sasa. Hayawi sasa amekuwa kwa maana imefika siku yenyewe ambao Azam FC tunaenda kuonyesha maajabu, tunaenda kumpiga Young Africans magoli ya kutosha ambao tunaenda kumtia aibu. Ajute na ajiheshimu kwamba Azam FC wako moto na wana shida na jambo lao.
Kwa nini Fei na Sopu kunako Azam FC?
Yes, of course nimebrand hapa Fei na Sopu kwa sababu ni wachezaji ambao leo hii wanawafanya wanalala viongozi, mashabiki wanalala macho matongo wazi, kwa maana wanashindwa kusinzia usingizi ukaja kutokana kwamba wanawaza hawa ni wachezaji wakubwa sana. Sopu amekuwa akiwajua, wanajiuliza kwamba of course Sopu amekuwa siku tatu hajapata ushindi dhidi yao, hajapata magoli dhidi yao, lakini wanajua ni mchezaji hatari ambaye anamfahamu Diarra very well. Sopu Faisal naye ni mchezaji hatari, wanamjua kabisa kwamba huyu Faisal kaondoka, lakini ipo siku atakuja afanye maajabu. Kumbuka msimu uliopita mechi ya kwanza, msimu wa kwanza Faisal ndio aliamua akawasaidia kuwapatia sare. Walikuwa wametepeta kabisa, lakini Faisal kutokana na ukubwa wake akaamua akawasaidia wakapata sare dhidi yetu. Kwa hiyo Azam FC tumejipanga na kuhakikisha leo tunapata ushindi.
Leo una uhakika kupata ushindi wa magoli mangapi?
Almost kama magoli matatu. Na hayo matatu ni matatu matatu, kwa maana unaweza kushangaa Sopu akafunga matatu, haya Faisal akafunga matatu, Dube akafunga, yani kwa magoli mengi sana, kwa sababu na wapiga ushindi ambao utawatoa kwenye njia, utawakosesha amani. Kwa hiyo leo ni siku ambayo itakuwa bora zaidi kwetu Azam FC.
Hebu tamba watambie tuone hawa Yanga.
Yaani nyie Utopolo nawaambia, sisi kama Azam FC tunapiga kwenye msono, tunatumia njia zile zile. Tumepitia video vizuri, tumetazama mechi mara mbili mbili, tunapita alipopita EF, alipopita wapi, alipopita EF. Kipigo lazima mpigwe, lazima mpoteze pointi tatu na muendelee kukaa kwenye, hamna hadhi, hamna timu. Azam FC timu bora, bidhaa bora. Azam, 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 oye! Azam, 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 oye!